Ni kweli, of course, unajua inapokuwa inafikia mwisho wa msimu kuna vitu vingi vinatokea, taarifa za hapa na pale, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, yote ni heri kwa sababu ni biashara na ni kazi zao zinafanyika. Kwetu sisi hatuna tatizo, lakini kuhusiana na George Mpole, George Mpole bado ni mchezaji wetu, ni mchezaji ambaye tuko naye na hatujapata ofa yoyote mpaka sasa, of course, official kwamba hii ni ofa imetoka kwenye club fulani namtaka George ama vinginevyo, lakini ni mchezaji mwenye mkataba na timu yetu, ni mchezaji ambaye tunaishi naye, kwa tunaamini sisi tunamwombea kheri. Hata pia kuzungumzwa kwamba wanatakiwa na anatakwa na timu fulani, timu fulani muhitaji, kwa sisi tunaona ni kwa sababu ya jitihada alizozifanya kubwa, ubora wake, utulivu wake kwenye namna ya kufunga, namna ambavyo anasaidia pia national team, namna ambavyo anacheza, ni mchezaji ambaye anastahili kutoka, labda pengine ikifika wakati, ila kwa sasa hatuwezi kuzungumza lolote kwa sababu hatujapokea chochote ambacho kinahusu ofa yoyote ya George Mpole. Kwa sasa tuna focus zaidi kwenye michezo iliyosalia na bado ni mchezaji wetu na tuko naye kihalali. Of course kuna namna ya kukaa mezani na kunegotiate. George Mpole ni mchezaji mzuri, hamna timu ambayo inaimhitaji, hamna klabu ambayo inaimhitaji. Sisi wenyewe pia tunataka kubaki naye vile vile. Hayo yanabaki ya ndani kwa sababu bado tunaendelea kuwa naye, kwa sababu bado ni mchezaji wetu. Na unajua siku zote chakula kinapokuwa jikoni kwako na kwa wewe unayepika ni rahisi zaidi kukionja kuliko yule anayesubiri kutengewa, sio? Kwa sisi tuko naye George Mpole, tuna namna ya kuzungumza naye, tunajua namna ya kuishi naye, hatuna mashaka juu yake wala hatuna hofu, ila kwa sasa tunamwombea kila la heri kwa maana ya kwenye national team. Akirejea ataendelea na majukumu yake, na tunaamini kwenye mchezo wa Jumatatu tutakuwa naye sehemu ya kikosi. Obviously ukizungumza kwa maana ya replacement, wachezaji wote ni bora kwenye kikosi. Wako wachezaji, utofauti ni namna tu nani anacheza wapi na anacheza wapi. Technical tu ndo wanatofautiana, lakini key players wote 11 wanapokuwa ndani ya uwanja ni wachezaji bora. Ndio maana hauwezi kuiacha uwanja au huwezi kuacha timu ikachezwa na mtu mmoja. George Mpole hawezi kaa peke yake uwanjani, kuna watu wako nyuma yake. Tunachokiangalia zaidi ni ubora na ufanisi wa timu, lakini kwenye aina ya mchezaji mmoja mmoja wana tofauti, hamwezi kufanana. Utofauti huo unaweza kumtofautisha George, unaweza kumtofautisha na mchezaji mwingine. Replacement ni kubwa, wachezaji kabla ya George kuna mwingine pengine alikuwepo, baada ya George kuna mwingine pengine atakuja. Kwa hiyo hatuna mashaka sana kutokana na aina ya muunganiko wa timu. Tunaamini kila mchezaji ana nafasi yake, kila mchezaji ana ubora wake kwenye kucheza eneo lake. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna mashaka, tunachokifocus. Ingekuwa tumepata taarifa kwamba wachezaji wetu wote zaidi ya 18 wanataka kuondoka, hiyo ndio ingetustusha kwamba tunawezaje kuanza kutengeneza build up, lakini mchezaji mmoja, wachezaji wawili sio kitu kikubwa, kwa sababu muunganiko wa timu hautegemei mtu mmoja, tegemea watu wengi pia.